Kuelekea msimu mpya wa kilimo cha pamba nchini 2024-2025, Taasisi ya Tafiti za Kilimo hapa Ukiriguru mkoani Mwanza imewaalika maafisa ugani kutoka wilaya 11 kati ya 17 kote nchini Tanzania. Kubwa zaidi ni kujadili namna ya uzalishaji wa mbegu bora zaidi ya pamba hapa nchini Tanzania. Mkutano huu, semina hii itadumu kwa takribani siku 5, kwa maana ya siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Na tayari mkuu wa wilaya hii ya Misungwi Mheshimiwa Johari Samizi amefika hapa kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa semina hii. Sasa msimu mpya wa kilimo cha zao la pamba upo mbioni kuanza. Haswa zinashuhudiwa harakati kadhaa kufanyika chini ya mradi wa Cotton Victoria, yakiwemo mafunzo ya siku 5 yanayotolewa kwa maafisa ugani kutoka mikoa 11 kati ya 17 inayozalisha zao hilo.
Hatupaswi kutumia mbegu ambazo zina nini? Zina manyoya.
É impossível separar as boas das ruins aqui.
Ni vigumu sana kutenganisha nzuri na mbaya.
Katika kituo cha utafiti wa kilimo TARI Ukiriguru, wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza, yamefanyika mafunzo hayo yaliyowakutanisha maafisa ugani 30. Kubwa zaidi ni yamejikita katika uzalishaji wa mbegu bora ya zao la pamba pamoja na elimu ya usimamizi wa zao hilo. Mkuu wa wilaya ya Misungwi Johari Samizi amefunguka.
Kama serikali tunaunga mkono kwa sababu lengo ni sio kuintroduce mbinu mpya. Lengo ni kumsaidia pia mkulima kwamba kwa katika eneo dogo haweze kupata mavuno mengi, kwa maana akipata mavuno mengi itamkwamua na yeye kiuchumi, lakini itafanya zao la pamba sio tu kwa mtu mmoja mmoja, kwa maana ya mkulima na taifa kwa ujumla litaweza kufikia malengo ya tani zilizokusudiwa, lakini pia kuweza na sisi kukompiti katika soko la dunia kwa kupeleka pamba nyingi lakini yenye ubora. Hivyo ndugu zangu, niseme tu amezungumza daktari hapa, project hii ilianza 2016 2017, kwa maana bodi ya pamba kwa kushirikiana na shirika la maendeleo la Brazil kupitia balozi hapa nchini, lakini nchi washirika kwa maana ya Kenya na Uganda na ukanda wa Ziwa Victoria, tumeendelea na tumekuwa tukifanya tafiti kuboresha uzalishaji wa zao hili la pamba na kuongeza tija kama nilivyozungumza kupitia mradi huu wa Cotton Victoria.
Kwa mujibu wa mratibu wa zao la pamba kitaifa Dr. Paul Saidia, amesema tayari taifa limejipambanua katika teknolojia ya upandaji mpya wa zao la pamba ya sentimita 60 kwa 30 iliyofanikiwa kwa asilimia 43 katika msimu uliopita, ikitajwa kuwa ni miongoni mwa kanuni bora za kilimo na kwamba matokeo ya uzalishaji wake ni faida kwa mkulima.
Lengo hasa ni kuwaongezea uwezo hawa wataalamu wanaosimamia uzalishaji wa mbegu, kuanzia watafiti wasaidizi, wakaguzi wa mbegu za pamba kupitia bodi ya pamba, pamoja na wale wataalamu wa kilimo wa maeneo yao husika, ili waweze kujengewa uwezo kuhusu uzalishaji bora wa mbegu za pamba. Hii ni muhimu sana. Kwa mfano, TARI Ukiriguru inazalisha mbegu daraja la awali. Ikitoka hapa inapelekwa kitalu cha kule Katavi, wilaya ya Tanganyika. Kule wanazalisha mbegu ya msingi. Ikitoka pale inapelekwa mkoa wa Tabora, wilaya ya Igunga. Kule inazalishwa mbegu daraja la mwisho iliyothibitishwa ubora, ambao tayari kwenda kwa mkulima. Na mwaka huu mwezi wa 9 tumemsikia Mheshimiwa Waziri amesema ana nia ya dhati ya kuongezea kitalu cha kule Meatu na chenyewe kiwe kinazalisha mbegu wakisaidiana na Igunga pale Tabora. Lakini pia Morogoro wanachangia kwenye kuzalisha mbegu kwa ukanda ule wa mashariki katika ikolojia ya kilimo cha zao la pamba na Singida. Kwa hiyo hawa wote tumewakutanisha hapa ili kujengewa uwezo na hawa wataalamu maprofesa kutoka Chuo Kikuu cha Umma cha Lavras nchini Brazil. Matarajio yetu ni kwamba kwa kuwa tunaelekea msimu wa kilimo maeneo yote haya, wataalamu hawa watakuwa wamejengewa uwezo, wataenda kusimamia kikamilifu namna bora ya kuzalisha mbegu ya pamba katika vitalu vilivyo maeneo yao.
Baadhi ya maafisa ugani wamefunguka kuvuna faida sawa na kupata kasi mpya Ya kusimamia wakulima kuongeza tija katika zao la pamba ambalo awali lilijulikana kama dhahabu nyeupe.
Kwa jina naitwa Helen Mahil kutoka wilaya ya Kwimba, kata ya Nkalalo. Tumejipanga kuhakikisha kwamba wakulima wanazalisha zao la pamba kufikia kuongeza tija kutokana na mafunzo ambayo tunaletewa, na tumejipanga kwa kuwashauri wakulima kutumia mbegu bora cha kwanza, lakini cha pili kutumia mbolea kwa sababu serikali imeruhusu au imeleta mbolea ya ruzuku kwa ajili ya wakulima kwa ajili ya kuongeza uzalishaji tija katika mazao mengine hasa likiwemo pia zao la pamba.
Majina naitwa Hassan Yotamu Hangahanga, mhandisi kilimo kutoka halmashauri ya wilaya ya Iramba. Kwa leo hapa tumekuja kujifunza namna na mbinu mbalimbali za uzalishaji wa zao la pamba, lakini tunaamini kupitia haya mafunzo na hii teknolojia ambayo tunaipata hapa tutaweza kuwafikishia wakulima na kuongeza uzalishaji kupitia zao la pamba. Kwa hiyo lengo kubwa la Cotton Victoria Project ni kuhakikisha kwamba mkulima anaongeza uzalishaji wa zao la pamba kwa kutumia teknolojia mbalimbali.
Kwa majina naitwa Sosesi wa Bukoba, ni afisa kilimo wa kata ya Mwaniko, wilaya ya Misungwi, mkoa wa Mwanza. Niko hapa kwenye mafunzo ambayo tumewezeshwa na wataalamu kutoka Brazili ambao ni mradi wa Cotton Victoria Project. Mradi huu umekuwa ukitushirikisha mafunzo kila tunapoanza msimu. Huwa tunachukua zile kanuni 10, kila tunapokutana tunajifunza kanuni moja moja. Kwa leo tumekutana ili kuangalia mbegu bora.
Elia Jackson Lupembe, News Update Media, Mwanza.